90% ya wanadamu wanaotuzunguka wengi ni watu wabaya. Wengi hawana upendo wa kweli, wenye uwezo wa kufanya vitu vyenye uwezo wa kubadilisha maisha yetu katika shughuli za kila siku. Tufanye tathmini. Uongo ndugu zangu? Uongo ndugu zangu? 90% ya wanadamu tunaozunguka nao kwenye maisha yetu ya kila siku, wengi hawana upendo wa kweli. Wengi si watu wema, kwa sababu neno upendo si jepesi. Ndio maana hata Biblia imetuelekeza mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Akatuambia tukaheshimu na kuwatii wazazi wetu, si ndio? Lakini amesema kampende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. It means si jambo jepesi kwenye kuzungumzia neno upendo. Kwa sasa hawa ndugu zetu, jambo wanalolifanya mahali hapa, jambo wanalolifanya mahali hapa, we piga picha mtoto mdogo kama yule ambaye hajui A wala B, pale alipo anajinyea, anajikojolea, kila kitu anafanya pale. Alafu mtu si mwanao, si ndugu yako, wewe unachukua jukumu la kuanza kumtengeneza katika umri huo mpaka aje afanane kama mimi, uwezo wa kujitambua, au kama wewe uliyekaa hapa. Unadhani kazi rahisi? Sio kazi nyepesi. Kwa maana kipekee tumpigie makofi mengi sana kwanza mlezi, lakini pia tuwapigie makofi mengi sana viongozi wa kituo hiki na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanahusika katika kuendesha shughuli mbalimbali katika kituo hiki. Tuwapigie makofi mengi sana. Nami niseme Mwenyezi Mungu anasema nijaribuni kwa njia hii muone kama nitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa njia gani? Kwa njia ya matoleo, si ndio? Nyinyi mmetoa muda, nyinyi mmetoa maisha yenu, nyinyi mmeacha shughuli zenu zote, mkaamua kubeba wajibu huu wa kuwalea, kuwatunza na kuwafikisha hapa na pale ambapo mnatamani kuwafikisha wengine zaidi hawa ndugu zetu. Sisi tunasema kama binadamu huenda tukawa hatuna kikubwa sana cha kuwapa hata kupitia chuo chetu cha maji, lakini sisi tuseme Mungu hawabariki sana. Mkiwa kama binadamu tunafahamu mnazo ndoto zenu, mnayo malengo yenu, mnayo matamanio yenu kama binadamu wengine. Katika hali ya kibinadamu, katika mwili huu wa nyama, mnaweza msione mambo gani makubwa Mungu ameandaa mbele ya maisha yenu, lakini sisi tuseme Mungu anawapenda sana. Mungu anawatumainia mengi makubwa ambayo katika hali ya kibinadamu hamwezi kuyaona, lakini yeye anayaona. Kikubwa tu, endeleeni kuwa wavumilivu, endeleeni kuwa na upendo, endeleeni kuwa na huruma, endeleeni kuwa na ustahimilivu, msikate tamaa kwa mazingira yoyote. Kile ambacho umekianzisha mahali hapa ukiwa tangu hapa mwaka 2014 na wengine pia ambao uliwakuta na ukaamua kubeba jukumu zito la kuwa mlezi katika elimu, lakini pia katika maisha mbalimbali ya kila siku. Endelea kulifanya hilo, na katika sehemu ya viongozi wenzako, katika sehemu ya watumishi wenzako, endeleeni kutiana moyo, endeleeni kushikana mkono pale ambapo mtaona wenzenu wamekata tamaa, pale ambapo mtaona wenzenu wanarudi nyuma, pale ambapo mtaona wenzenu wanahisi kuvunjika moyo, watieni moyo, washikeni mkono, waambieni Mungu alitujua kabla sisi hatujajulikana katika ulimwengu huu. Na kama kuna jambo Mungu anatamani kulifanya katika maisha yenu, liwe kubwa liwe dogo, basi mtambue lipo kusudi na atalifanya. Amen. Amen. Upande wa pili, nije kwa ndugu zangu wa chuo cha maji. Kaka, hata ukienda kukaa tu, 90% ya mnaotuona hapa tumekaa, sio 100, hakuna mwajiriwa hapa. Hakuna mwajiriwa hapa. Kuna watu wana diploma hapa, kuna watu wana degree wanaendelea kusoma, nikiwemo na mimi. Hakuna hapa mwenye kazi kwamba ana check number per each month, hayupo. Sasa unajua kuna maeneo ukiyafanya katika maisha unagusa baraka moja kwa moja, na ni maeneo ambayo yameagizwa na Mwenyezi Mungu. Watu wengi hatuelewi tu, hatufahamu tu uthamani mkubwa katika kujitoa na kujitolea kwa watu wenye mahitaji. Mara nyingi tuko bize na vitu vingine makanisani, hata kutoa sadaka, kutoa michango, lakini eneo hili la kuwajali watu wenye mahitaji wengi tumesahau. Na wakati mwingine, Mheshimiwa Rais wa Chuo cha Maji, ulipotangaza jambo hili kwa mara ya kwanza, huenda hata mahudhurio sio mazuri sana, kwa sababu watu wengi wanatamani kwenda sehemu za starehe, watu watoe gharama zao waende wakaenjoy sehemu za starehe. Mnafahamu kuna nini huwa kinafanyika kule. Wengi wanafunzi au vijana tunapenda hayo mambo, lakini ni wachache ambao mmepata habari hii, mkiwemo viongozi na wanafunzi ambao mmepata bahati ya kushiriki hapa leo. Ni wachache ambao wanapopata habari hizi wanachukua kwa uzito mkubwa na kuona kwamba ni fursa kwao kuendelea kuwa sehemu ya kumtumikia Mungu katika kile kidogo ambacho wanakuwa nacho. Ni wachache. Uongo ndugu zangu? Kani chuo cha maji kina watu wangapi, Mheshimiwa Rais?
Kwa sasa wanafika 5,000 sasa.
Lakini hapa mlipo hatufiki hata 100. Unaweza ukaona ni ugumu kiasi gani eneo hili adui ameliteka kuhakikisha kwamba watu hawapate baraka zao. Sasa mimi nikwambie, wewe uliyetoa chochote katika kusapoti hiki kilichofanyika leo, wewe uliyetoa hata muda wako kufika hapa leo, amini ninachokuambia, ulichokifanya kimemgusa Mungu direct kwenye moyo wake. Ulichokifanya kimegusa baraka za Mungu moja kwa moja. Na kama kuna jambo unatamani Mungu alifanye kwenye maisha yako, na kama kuna jambo unatamani Mungu alitende kwenye maisha yako, na kama kuna jambo lilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwenye maisha yako, wewe kijana mwenzangu, wewe mwanafunzi mwenzangu, mwambie Mungu, hicho nilichokifanya leo ni agizo lako. Wewe ulisema tusichoke kutenda mema. Wewe ulisema tusichoke kushia upendo kwa vijana wenzetu na ndugu zetu. Wewe ulisema tusichoke kufanya matendo mema kwa watu wenye mahitaji, na ni agizo lako kwenye Biblia. Mungu nakuomba siku ya leo ikawe sehemu ya kutimiza ndoto, maono na malengo yangu ya muda mrefu katika elimu, katika biashara, katika uchumi, katika taaluma. Ninachokifanya leo kisiishie hapa. Pigie Mungu makofi. Mheshimiwa Rais, nafahamu wewe ni kijana, una ndoto zako, una malengo yako. Serikali ya wanafunzi, wewe ni rais wa awamu ya ngapi?
Sasa tuseme ni ya 11.
Unaweza ukaona ndani ya miaka 11 ya serikali za wanafunzi, kwa mara ya kwanza ndiyo ndugu yetu Bangili anapata maono ya kushia upendo kukiwakilisha chuo kwa watu wenye mahitaji. Sasa mambo kama haya ndi mambo ambayo Mungu anatamani kuyafanya. Alikuwa anasubiri kwa mara ya kwanza amtolee mfano kijana gani chuo cha maji miongoni mwa viongozi wale, miongoni mwa wanafunzi wale na timu yake watakopata maono ya kunigusa mimi direct katika nyanja ambazo mimi nimeziagiza katika vitendo, katika matendo matakatifu kwenye Biblia. Mungu alikuwa anatamani. Sasa kwa mara ya kwanza ameufungua mlango kutoka kwako. Sasa hii ndio sehemu ya wewe kama binadamu, ndugu yangu. Hii ndio sehemu ya wewe kama kijana. Unapokuwa katika maeneo haya, si lazima useme kwa sauti, moyoni mwako. Hata sasa hivi wewe nuia kwa Mwenyezi Mungu. Uchawi si huwa ni wa maneno, ndugu zangu, eh? Uchawi si maneno. Ndio maana Mungu amesema utakachokifunga duniani mbinguni kimefanyaje? Kimefungwa. Utakachokifungua duniani mbinguni kimefanyaje? Kimefunguliwa. Ni agizo. Mungu alisema ikawe mchana na ikawa mchana, si ndio? Likawe giza na likawa giza, ikawe nuru na ikawe nuru, ukawe usiku na ukawa nini? Usiku. Saitumia maneno. Nawe mwambie Mungu hapo ulipokaa, Mheshimiwa Rais, na timu yako ya uongozi na wanafunzi wako waliokaa hapa. Semeni kimoyomoyo kile ambacho Mungu mnatamani afanye kwenye maisha yenu, kwa sababu mmefanya agizo lake na ni maelekezo yake kwenye vitabu vitakatifu. Tumpigie Mungu makofi. Si matendo mema na ni maagizo yake amesema. Tumwambie Mungu kwamba Mungu, lile ambalo umelifunga kwa muda mrefu, Mungu tunaomba leo ulifanyeje? Ulifungue katika ardhi hii ya matendo, katika kituo hichi cha watu wa Mungu, watoto wa Mungu, watoto wa Tanzania, si ndio? Watoto wetu Tanzania, katika kituo hiki Mungu ukafanye jambo, si ndio? Ninapotoka hapa, Mungu kabadilisha historia ya maisha yangu kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bali ni bayana ya mambo yasiyoonekana, si ndio ndugu zangu, eh? Kwa lazima uamini kwamba katika kutamka imekuwa. Lazima uamini katika kutoa kidogo nilicho nacho kwa kinuia maneno. Kama ligonjwa la muda mrefu limekuandama, Mungu aliondoe.
Kama ni mateso ya muda mrefu unayapitia, Mungu aiondoe. Kama ni kukosa wafadhili wakubwa kukusapoti katika elimu unayoipitia, Mungu awaruhusu hao watu waje wasapoti elimu yako. Kama ni katika namna unatamani, kwa mara ya kwanza kumekuwa na changamoto ya ajira Tanzania na maeneo mengine duniani, kwa sababu population ni kubwa na fursa ni chache, si ndio? Sasa kwa mara ya kwanza mwambie Mungu, katika uchache huo huo wa fursa za ajira, katika uchache huo wa fursa za kufanikiwa, Mungu, kwa mara ya kwanza nakuomba katika historia ya maisha yangu nikamalize chuo na kupata kazi. Mheshimiwa Rais, kama kuna marais wengi wamepita chuoni kwako hawajaendeleza na ndoto zao katika masuala ya uongozi, katika masuala ya siasa, katika masuala ya taaluma, kwa mara ya kwanza Mungu akafungue milango kwenye maisha yako kwa wema uliofanya katika historia ya chuo chako. Kwa mara ya kwanza Mungu akafungue milango na baraka kwa uongozi mzima wa serikali ya wanafunzi, kwa chuo kizima na wanafunzi wote ambao mmepata neema ya kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika tukio hili. Mungu akafungue milango katika maisha yenu. Kwa mara ya kwanza, kama kuna changamoto kubwa imekuwepo kwenye maisha yako kwa muda mrefu, ukiwa kama mwanafunzi, kama kijana, kama binadamu, kwa mara ya kwanza Mungu akafungue neema na baraka, changamoto hiyo ikawa historia katika maisha yako. Vijana kwa mara ya kwanza, na sisi ambao tumekaa hapa tusijisahau, si ndio? Kwa mara ya kwanza, ndugu Chakachaka na ndugu zangu wengine, na sisi ambao tumekaa hapa, historia ambayo tumeianzisha kwenye maisha yetu katika ndoto na malengo tulionao mbalimbali, kwa kukubali kutenga muda kuja kunia mamoja na ndugu zetu hawa, kwa mara ya kwanza historia ya maisha yetu ikabadilike kuanzia sasa. Si imani? Kwa mara